Ni mwendelezo wa kampeni za mgombea urais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambapo leo ikiwa ni siku ya pili hapa jijini Mwanza, akizungumza na Watanzania kuhusiana na kunadi na kuomba kura au ridhaa kwa Watanzania, hususan wakazi ama wananchi wa jiji la Mwanza. Tuko hapa viwanja vya Nyamagana na tunafahamu baadhi ya viongozi ambao wanamaliza muda wao, lakini pia wengine ambao wanaomba ridhaa kwa Watanzania wako hapa.
Mungu ni mwema, tunashukuru Mungu, tuko vizuri, tumetulia, tunaendelea na majukumu ya kampeni kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda kwenye uchaguzi huu, kwa sababu sisi kama wanachama makada, na kama unavyofahamu, tumekuwa kwenye serikali hii, tumefanya nayo kazi na tumefanya kazi nyingi za heshima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunaona bado iko haja ya kuwashawishi wananchi kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, lakini kumwamini mgombea wetu wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu katika kipindi hiki ndio kipindi ambacho tumeona mapinduzi makubwa sana ya kimaendeleo. Kwa hatuna shaka kwamba hata atakapopata nafasi nyingine ya kipindi chake hiki cha miaka 5 hii, atakwenda kufanya pale alipoishia. Tafsiri yake ni kwamba maendeleo yatakuwa makubwa sana. Sasa maendeleo haya tunayapima sio tu kwa vitu, tunayapima kwa vitu, lakini na tafsiri ya vitu vyenyewe vilivyowekwa. Leo tunapozungumzia kwa mfano, tunasema tumeboresha huduma za afya. Haimaanishi tu tunaongelea majengo yaliyojengwa na vifaa vilivyomo, lakini mwananchi ambaye leo tunamwambia tumekujengea kituo cha afya amenufaika vipi? Kupunguzia mwendo wa kwenda kwenye matibabu, kumuongezea watendaji, huduma bora na kupunguza muda wa kukaa hospitali kusubiri huduma kwenye eneo lililo finyu. Hiyo peke yake ni afya tosha kwa mwananchi. Kwa hiyo hayo ndio matokeo ambayo tunaoyazungumza. Tukisema leo rais ameboresha masuala ya elimu, tunaangalia leo kama isingekuwa kuboresha watoto wangapi wangepoteza nafasi ya kwenda shule. Kwa mazingira kama hayo yote yanaendelea kutupa kiu ya kumchagua Daktari Samia Suluhu Hassan, kuichagua CCM ili tuweze kuendelea kwenye utulivu, kwenye amani na mengine mengi yanayofanyika.
Sawa, tunafahamu katika uongozi wako umefanya vitu vingi sana.
Ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kujivunia kwamba Wananyamagana umewaacha hawana deni na wewe?
Kwanza kwa kweli ni mengi. Ukiangalia wakati mimi nachaguliwa kuwa mbunge mara ya kwanza 2015, jimbo lote la Nyamagana kuanzia mjini kati na pembezoni, barabara za lami zilikuwa za kuhesabu. Lakini leo unaweza kuona kila kona tumejaribu kuweka alama. Na malengo yetu ilikuwa ni kufika mbali zaidi. Unapoanzisha manake unataka ufike mwisho. Kwa kule kote tulikoona kuna changamoto. Leo kuna barabara kutoka Buhongwa kwenda Igoma. Ilikuwa ni kilio cha watu wengi. Lakini barabara nyingi chache kutoka hii Buzuruga kwenda Mahina, kutoka kupita Islamia kwenda Mandu, kutoka Bulale kwenda Buhongwa kwenda Bulale, Mkolani kwenda Sauti, lakini kutoka Sauti kwenda Luchelele, kutoka Mkolani kwenda Buguku, kutoka Nyegezi stendi kwenda Majengo Mapya na maeneo mengine. Ukienda leo kata ya Isamilo hakuna sehemu ambayo utakuta barabara ya vumbi ni chini ya 15%. Maana yake ni nini? Kwamba lakini ukienda kwenye sekta ya maji, kilio cha Mwanza kikubwa ilikuwa ni maji. Wananchi ilikuwa lazima wapate maji. Unapataje maji kama hauna chanzo cha kuzalisha hayo maji? Kwa kazi kubwa ingine tuliyokuwa nayo ni kuhakikisha serikali inatoa fedha na chanzo cha maji kijengwe. Hilo tumefanikiwa, kwangu ni legacy, kwangu ni historia, kwangu ni alama ambayo haitafutika. Nilivyoipigania mpaka imekamilika. Na sasa ni mradi mkubwa unaendelea. Lakini kingine tunazungumzia elimu. Kipindi changu ndio pekee tumejenga madarasa zaidi ya 3000. Unaweza kuona idadi ya watoto wangapi leo wangekuwa hawana sehemu ya kusoma, lakini tumejenga madarasa ya kutosha. Wewe unakumbuka wakati naingia tuliahidi 2019 na 20 kuboresha miundombinu ya wafanyabiashara, kujenga masoko, kujenga stendi. Tumefanikiwa angalau kwa maeneo hayo mawili. Na sasa ni ucheleweshaji tu wa mikataba. Soko la Mkuyuni linaendelea. Maana yake ni kwamba nilitamani wakati naacha ubunge hapa niwe na masoko yasiyopungua 5, lakini yale ndiyo kuwa nimeya-aim kwa mara ya kwanza yamekamilika. Kwa yote haya ni matokeo ambayo sio ya kusahau. Lakini leo tuna miradi ya uvuvi. Tunafahamu vijana wetu kwa namna gani walikuwa wanatakiwa kuwa na maeneo ya kufanyia biashara. Tunamshukuru Mungu kwamba tumefanikiwa na matokeo yanaonekana. Kwa yote haya, Ziwa Victoria kuna zaidi ya bilioni 30 ambazo Mheshimiwa Rais alitoa kupitia uwanja huu. Kwa Nyamagana peke yake, kwa tuna vijana zaidi ya 210.
Leo ukiuliza mapato yao ni zaidi ya kilo 8,000 sawa na zaidi ya tani 800 sawa na kilo zaidi ya 800,000, ambao leo kwa muda mfupi wameshaingiza takriban bilioni 6. Sasa hawa vijana sio wao 211. Fikiria watu wanaokuja kununua samaki na kwenda kuuza wamejiongezea kipato kwa kiwango gani? Kwa yote hayo ni mambo ambayo tulitamani kuwezesha vijana, kuongeza fursa na kufanya kila kitu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa unawezaje kuunganisha nguvu kuhakikisha kwamba unamsupport yule ambaye unamwachia kiti cha ubunge?
Ndio maana nipo. La kwanza ni kuhakikisha kwanza kazi hii ni kwa ajili ya chama. Sisi ndio mfumo wetu. Mimi leo nilikuwa mgombea hapa, niliyeshinda kula za maoni. Sawa sawa, kwa kula nyingi. Lakini chama kimesema kwa sasa hebu tupeleke nguvu nyingine. Wewe pumzika, tuweke mtu mwingine. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuhakikisha CCM inashinda kwa kishindo, kuanzia rais, wabunge na madiwani wote wanaotuzunguka kwenye eneo hili.
Sawa.
Ndio maana tuko site, tunaendelea kutafuta kura.
Tutarajie kuendelea kukuona katika majukwaa ya kisiasa au unapumzika unaenda kulima?
Kwanza sina mpango wa kwenda kulima, lakini nafanya shughuli zingine, na kilimo pia ni sehemu ambayo siendi shambani moja kwa moja, lakini mimi nimekuwa nikilima hata kabla sijawa mbunge na kabla sijaacha ubunge, nimekuwa nikifanya hiyo kazi. Kwa hiyo nataka tu nikuhakikishie kwamba majukwaa ya kisiasa ndiyo shughuli yetu ya kawaida. Tutaendelea kuwemo, na haya yanayotokea sisi wanasiasa tunaita hii ni likizo fupi, si ndio? Kwa hiyo kuna majukumu mengi ya kufanya.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaendelea kuwepo, tupo. Mwanza ni ya kwetu, lazima tuijenge pamoja.
Tunaelekea kwenye uchaguzi Oktoba 29. Sasa unawaambiaje wana Mwanza hususan kujitokeza kwa wingi kuhakikisha wanakwenda kupiga kura?
Kwanza nataka niwaambie wana Mwanza, kazi yetu ya kwanza ni kutambua matokeo makubwa yaliyofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kazi yetu ya pili ni kuyatendea haki matokeo hayo, na haki tutaitenda kwa kutoka kwa wingi kwenda kupiga kura. Tumchague rais anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Tuchague wabunge na madiwani wanaotokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeweka alama ya matokeo ambayo yametekelezwa kwa muda wa miaka yote tulionayo.
Mkubwa wangu, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana, Mungu akubariki.